Tarehe 2 ya mwezi wa 11 2018, kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa nasema FIFA yamfungia Nyantakyi maisha. Ni rais wa shirikisho la soka nchini Ghana akiwa amefungiwa kwa tuhuma za rushwa. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema uchaguzi Yanga wamsubiri Dr. Mwakyembe. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na habari nyingine katika gazeti inasema mbio za nyika 2020 kutangaza utalii. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na Samatta afunga kila mechi. Samatta anafunga kila mechi. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Hadi sasa katika ligi kuu ya Ubelgiji akiwa anaongoza na magoli 10. Wema ashtakiwa kwa kuchapisha picha za ngono Instagram. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Gazeti jingine, gazeti Mtanzania ikipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Samatta azidi kunoga Ulaya. Mchezaji ni nahodha wa timu ya taifa Taifa Stars ambaye alisajiliwa na timu hiyo ya KRC Genk akitokea katika timu ya TP Mazembe mwaka 2015, mwaka 2016 ambapo ameweza kucheza misimu kadhaa na kuweza kuipatia ubingwa timu hiyo ya Congo, hususan ule ubingwa wa CAF Champions League, na baadaye kutimkia kunako katika timu ya KRC Genk. Ameendelea kufanya vizuri zaidi ambapo jana juzi alifanikiwa tena kufunga magoli mawili akisaidia timu yake kuibuka na ushindi. Habari nyingine katika gazeti nasema wanachama Simba wapewa angalizo ni kuelekea katika uchaguzi mkuu wa klabu hiyo ya Simba, uchaguzi huo ukiitwa kuwa uchaguzi wa kihistoria. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Common Serena Williams wakutana. Habari kamili katika ukurasa wa 21 katika gazeti hili la Mtanzania Fikra Yakinifu, Ijumaa tarehe 2 2018 mwezi wa 11. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Samatta awafunika nyota Arsenal Chelsea. Ni baada ya kuendelea kutupia na kuwazidi magoli ya kufunga. Habari nyingine katika gazeti inasema BMT yataka uchaguzi Yanga, ambapo Yanga wao wamesisitiza kuwa uchaguzi huo utakuwa na kuziba nafasi ambazo zimeachwa wazi, hususan zile nafasi zingine, lakini katika nafasi ya Manji bado imekuwa ni changamoto, ambapo wanadai kuwa Manji ameweza kurudi katika nafasi yake, hadi sasa hajathibitisha yeye mwenyewe kwamba amerudi katika nafasi yake hiyo kwa kuandika barua. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Ajibu Dante warudi kikosini. Serikali yaipa Yanga siku 30 kutangaza uchaguzi ndani ya klabu hiyo, wakati wachezaji wawili hawa Ibrahim Ajibu na pamoja na Dante ambao walikuwa majeruhi sasa wameweza kurejea katika kikosi chao cha Dar es Salaam Young Africans ambao ni mabingwa wa kihistoria ambao waweza kuchukua ubingwa mara 27 wa ligi kuu Tanzania bara, lakini mwaka jana wakishindwa kutetea ubingwa wao kuelekea kule kunako katika mitaa ya Msimbazi, ambapo hadi sasa Simba nao wanapambana ili kuweza kurejesha ubingwa huo kwao, wakati Yanga hadi sasa haijaweza kupoteza mchezo wowote katika michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Yanga hadi sasa wanatakiwa kutangaza uchaguzi kuwa utakuwa ni lini ili kuweza kuziba nafasi zile wanazodai kuwa ziko wazi, badala ya kufanya uchaguzi mkuu moja kwa moja kumaliza zoezi hilo la uchaguzi. Habari nyingine katika gazeti nasema wanachama Simba waumwa sikio Jumapili kuelekea katika uchaguzi mkuu wa Simba Sports Club hapo siku ya Jumapili katika mfumo mpya wa hisa. Na habari nyingine katika gazeti nasema hatimaye Ramsey kuondoka Arsenal. Habari kamili katika ukurasa wa 30 ndani ya gazeti hili la Nipashe. Na habari na gazeti jingine gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Wema kizimbani asomewa shtaka zito. Ni shtaka la kuchapisha picha za ngono katika ukurasa wake wa Instagram na picha ambazo zilikuwa zikisambaa za video kupitia kurasa mbalimbali za Instagram. Basi ameweza kusomewa shtaka hilo licha ya yeye mwenyewe kuibuka na kuomba radhi, lakini swala hilo sasa limeweza kufika mahakamani.
Habari nyingine katika gazeti nasema tamko zito kwa wanachama Simba Sports Club, tamko zito kuelekea uchaguzi wa Simba hapo siku ya Jumapili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Uyui wapiga marufuku kamari. Kamari kumbuka tu kuwa inafanya vijana washindwe kufanya kazi na kutegemea pesa ambazo ni za haraka haraka ambazo hawajaweza kufanya kazi. Hivyo Uyui wameweza kupiga marufuku mchezo huo wa kamari. Gazeti jingine ni gazeti Uhuru kweli daima, lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Wema ya mkuta. Ni baada ya Wema Sepetu ambaye ni Miss Tanzania mwaka 2006 akituhumiwa kwa kuchapisha picha za ngono katika ukurasa wake wa Instagram. Na habari nyingine katika gazeti nasema wanachama Simba waonywa. Wameonywa nini kuelekea katika uchaguzi huo mkuu wa Simba Sports Club hapo Jumapili? Wameonywa kuchagua viongozi ambao wataweza kusaidia timu hiyo ya Simba katika mfumo wao mpya wa hisa, ambapo Mo Dewji ameweza kuwekeza hisa zake 49 na 51 kubakia kwa upande wa wanachama wa Simba Sports Club. Habari nyingine katika gazeti nasema kumekucha Yanga. Igangula Tarimba wadaiwa Igangula Tarimba watakiwa Igangula Tarimba watajwa kumrithi Yusuf Manji katika klabu hiyo ya Yanga. Igangula na Tarimba watajwa kumrithi Yusuf Manji ambaye anaonekana kuwa hataki kuandika barua kuwa sasa amerejea baada ya mkutano mkuu kukataa barua yake ya kujiuzuru mwenyekiti huyo Yusuf Manji. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inayosema Manji aitosa Yanga mazima, akataa ombi la Mwakyembe, BMT yawataka kufanya uchaguzi. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti inasema ajibu amsoma Zahera. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Bingwa Ijumaa tarehe 2 mwezi wa 11 2018. Samatta azidi kuburuza Samatta azidi kuwaburuza Ubelgiji. Habari kamili katika ukurasa wa 18. Ni nahodha wa timu ya Taifa Stars anaendelea tu kuwaburuza wazungu huko Ubelgiji, ambapo ameendelea kufunga hadi sasa, ndio anaongoza ule msimamo wa wafungaji bora katika ligi kuu ya Ubelgiji maarufu kama Pro League. Arsenal wamo kwenye mbio za ubingwa. Habari kamili katika ukurasa wa 9. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mbelgiji asifia mbinu zake, akamilisha mpango wa kuiwa JKT Tanzania. Shime adai wataacha pointi 3 Mkwakwani. Na birthday ya Shabalala Zimbwe Junior Mohamed Hussein afanyiwa kitu mbaya ndani ya Simba. Unaweza kuona hapo katika picha hizo akiwa ana roll down, ana roll chini na gari yake iweza kumwagiwa oili chafu na Aishi Manula. Hizo zote hizo ni zile shamba shamba tu za kusherehekea birthday za Zimbwe Junior. Habari nyingine katika gazeti yasema Wema akana mashtaka kuchapisha picha za ngono. Ni kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameweza kutuhumiwa kuchapisha picha za ngono kupitia ukurasa wake huo wa Instagram. Yeye mwenyewe ameweza kukataa. Mbelgiji asifia mbinu zake, akamilisha mpango wa kuwa JKT Tanzania wakati katika mchezo utakaopigwa hapo kesho Jumamosi tarehe 3 mwezi wa 11 2018 katika uwanja wa CCM Mkwakwani huko mkoani Tanga, ambapo Simba atakuwa akishuka dimbani katika uwanja huo wa ugenini. Wakati kocha wa JKT Tanzania Bakari Shime yeye amedai kuwa Simba lazima wataacha pointi 3 katika uwanja huo wa Mkwakwani. Kumbuka tu kuwa JKT Tanzania sio timu ya mchezo mchezo, ni miongoni mwa timu ngumu ambazo ambapo Simba atakutana nazo hapo kesho. Gazeti jingine katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa na pamba na habari kubwa inasema Buriani Vichai kuzikwa Jumamosi, mwanawe kuendeleza mapambano. Ni yule mwekezaji mabosi wa Leicester City ambaye alifariki katika ajali ya ndege mara tu baada ya timu yake kumaliza mchezo ambapo iliweza kutoka sare na kuweza katika ndege wakati akitoka uwanjani ndege hiyo iliweza kupata ajali na kuungua. Silva asema Arsenal nao wamo mbio za ubingwa. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti nasema Vieri awatolea uvivu wachezaji wa Instagram.
Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti nasema Sterling akubali mkataba mpya Manchester City. Habari kamili katika ukurasa wa 9. Habari nyingine katika gazeti nasema PSG yamtamani winga Sancho. Suarez akiri Barcelona inahitaji striker. Ni gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti jingine, gazeti Champion Ijumaa lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema rasmi Manji atoa tamko Yanga, BMT waingilia, TFF wajichanganya. Rasmi Manji atoa tamko Yanga. Ni tamko gani hilo? Basi nunua gazeti lako hili la Champion Ijumaa uweze kufahamu kwa undani. Na habari nyingine katika gazeti nasema mahakama yampiga Wema stop Instagram. Okwi asema huyu Chama habari nyingine. Huyu Chama ni habari nyingine. Huyu ni Okwi akikubali uwezo wa Clatous Chama, Mzambia huyu anayekipiga katika timu ya Simba Sports Club. Na habari nyingine katika gazeti nasema Samatta hashikiki Ubelgiji, ndiye kinara wa mabao Everton wanukia. Ni Everton wakitaka kumsajili mchezaji huyo kutoka katika timu hiyo ya KRC Genk ili aende akakipiga katika timu ya ili aende akakipiga katika ligi ile maarufu kabisa ya EPL. Na habari nyingine katika gazeti hili yasema uchaguzi Simba, Nkwabi ahidi usajili wa kimataifa kafu katika klabu ya Simba endapo atachaguliwa kuwa kiongozi wa timu hiyo. Basi gazeti hili la Champion ndio linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani kwa siku ya leo Ijumaa, likiwa na habari kubwa kabisa inayosema rasmi Manji atoa tamko Yanga. Basi kujua tamko hilo, basi nunua gazeti lako hili la Champion na magazeti mengine uweze kusomea kwa undani zaidi, uweze kufaidika. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana, Ijumaa njema.